Hujambo na karibu sana katika Mshike Mshike Viwanjani usiku huu. Mimi ni Fatma Abdallah Chikayo, tutaangazia mengi na mimi unafahamu kuhusiana na pambano kubwa la watani wa jadi. Tunahisaniwa na maji ya uhai. Karibu tuangazie yale tulionayo usiku huu. Naam, kila pembe ya Tanzania kwa upande wa burudani ya michezo, watu wote wanazungumzia mtanange wa watani wa jadi Simba na Yanga, Kariakoo Derby, Aba Derby ya Dar es Salaam, moja kati ya mpambano mkubwa wa soka tutakaoshuhudia mbashara Jumapili hii kupitia Azam Sports 2. Kama kawaida, timu hizi huingia mwituni kujiwinda na mtani wake. Simba na Yanga zote zipo Morogoro na zinapishana tu barabarani, kila mmoja akielekea kivyake mazoezini. Lakini watu wamekuwa na hamu kubwa ya kuona maandalizi ya timu hizi. Mwanamichezo wetu Robert Mayungu amekuwa shuhuda wa homa ya jadi ilivyo huko Morogoro.
Ni nadra sana kwa timu za Simba na Yanga kuweka kambi katika mkoa mmoja ambapo wanafanya mazoezi ya mwisho kwa ajili ya kukutana wao kwa wao. Timu hizi kwa sasa ziko mkoani Morogoro ambapo zimeweka kambi, mmoja akifanya mazoezi yake katika viwanja vya chuo cha Biblia Highlanders, wakati Simba ikifanya mazoezi yake katika uwanja wa Jamhuri. Cha kushangaza ni kwamba, ama cha kustajabu, mashabiki wa timu hizi wameshindwa kuwa wakiyaona yale mazoezi ambayo timu zao zikifanya, kwa kuwa timu hizi zimekuwa zikijifungia ndani. Kwa mfano kama hapa, mashabiki wa Simba wakiwa wamekaa getini tokea timu wakati inaingia mpaka sasa hivi, na wengi wakilalama kwamba kwa nini inakuwa hivyo. Na pia kwa mashabiki wa timu ya Yanga, wao kidogo unaweza kusema wana afadhali, kwa sababu hata wakisimama nje timu yao wanaiona. Nimeweza kuongea na baadhi ya mashabiki wa Simba kuhusiana na kadhia hii wanaokutana nayo katika uwanja huu wa Jamhuri.
Kwa kweli kwa hiki kitu wanachotufanyia kwa kama sisi ni washabiki, tunaona ni vitu tofauti sana, kwa sababu tulikuwa tuna haki ya kwenda kuangalia timu yetu pasipo kufanywa vitu kama hivi, kwa sababu wengine hali yetu sio nzuri kiuchumi, tuko tofauti na tuna ushabiki wa hali ya juu, na ndio maana tunafika mida kama hii muda wote hapa ili kwa sababu kutaka kuangalia kitu kama hicho. Kwa hiyo tunashindwa kuelewa inakuwaje tunafanywa vitu kama hivi.
Hali hii kwa kweli ni kwetu sisi inatuumiza, lakini kulika pambano hili gumu la Simba na Yanga tunakubaliana na hii hali kwa sababu mbinu wapinzani wanaweza wakaja wakaangalia mazoezi wakachukua mbinu zetu na wakaenda kuzifanyia kazi.
Sisi tumewahi mapema kuja kuangalia timu yetu hapa na kisha tunafika getini lango kuu la uwanja wa Jamhuri, hatukupewa nafasi ya kuingia ndani ya uwanja. Kwa hili kama sisi wenye klabu yetu kama mashabiki inatuumiza sana ndani ya mioyo yetu.
Nyuma yangu ni timu ya Yanga ambayo inafanya mazoezi katika uwanja huu wa chuo cha Biblia Highlanders hapa Morogoro. Kutoka hapa Morogoro, uwanja wa Highlanders, Robert Mayungu, Azam Sports, Morogoro.
Watu wanaendelea kujifua kisiri siri, lakini Robert Mayungu yeye hakuishia hapo, ameingia tena mtaani kuona mashabiki wenyewe wa Simba na Yanga wanazionaje onaje timu zao. Alama tatu zinaelekea wapi, Msimbazi au Jangwani?
Nipo katikati ya mji wa Morogoro katika kijiwe maarufu sana katika eneo hili la Morogoro mjini, panajulikana kama Top Corner, na unapoongelea suala la mambo ya soka hapa ndo penyewe. Nimefika kuzungumza nao kuhusiana na mtanange wa siku ya Jumapili. Hii ni mechi kubwa kati ya Simba na Yanga. Mashabiki katika eneo hili kwa kweli huwa wanabishana mara nyingi, na tuweze kuangalia ni nini ambacho mashabiki hawa wanacho.
Pamoja na kubahatisha bahatisha katika mechi za kimataifa, sidhani kama mko sawa.
Kwa sababu gani hatupo vizuri?
Kwa sababu hamko vizuri, kwa sababu wale wachezaji wenu wazuri mwaka huu hawajapata nafasi ya kucheza muda mwingi kwa sababu ya majeruhi.
Ndio. Kwa nini tumefika nafasi ya pili? Kwa maana tusilinganishe na Azamu na Mtibwa, ndio zinasemekana timu mzuri.
Nafasi ya pili, tuseme tu timu nyingi haziko vizuri.
Kwa nini Yanga imefika nafasi ya pili?
Mimi naitwa Abdalla Sefu, mimi mshabiki wa Yanga na mpenzi wa Yanga. Kwa hiyo Simba nafikiri Jumapili wakae mkao wa kulia, kulala mapema. Maana wao wanaichukulia Yanga poa, kumbe sivyo ilivyo. Sisi tuko vizuri. Kwa hiyo wana Yanga sio na wasiwasi.
Huyu jamaa ni mtani wangu, yeye akazungumza tu kama kawaida yake, lakini nachomwambia siku ya Jumapili tarehe 29 aje uwanjani kwa kujua kabisa kama ni Simba anampiga Yanga isiyopungua goli 5, tunarudisha 5 zile.
Simba atapata kipigo kinachoitwa obwita obwita, yani ugali unaua. Kipigo atakachokipata Simba hatosahau. Ni kweli tunakiri kwamba timu yetu ni ungaunga mwana, Yaani ugali unapikwa, mboga haijulikani inatoka wapi. Lakini kitakachokuja kutokea Simba watakiamini kwa sababu namba 1 pale anakaa Rostand pale. Umesikia bwana? 2 anakaa nani Kesi. Namba 3 Guardian Michael, namba 4 Shaibu, namba 5 anakaa mwenyewe mzee mzima nani bwana? Hiyo ndani au sio bwana?
Mfungaji ambaye anaongoza kwa idadi kubwa ya magoli yupo upande wa Simba. Sasa je, sidhani kama siku ya Jumapili au Jumapili hiyo kuna uwezekano wa kuwapinga hawa watu wawili wasipate hata goli moja. Yaani sina uhakika.
Kiukweli tu kwamba Yanga wajiandae. Wajiandae kwa sababu gani? Kiukweli tu kwamba Simba sasa hivi imekamilika vizuri. Pale mbele ule utatu mtakatifu wa Emmanuel Okwi, John Bocco pamoja na Shija Kichuya uko vizuri sasa hivi. Kwa hiyo Yanga wajiandae kipigo tu, kwa sababu kwa ukweli tu kwa sasa Yanga hawako vizuri. Mwaka jana nilikuwa nawakubali sana kwa sababu ya combination yao ya Donald Ngoma pamoja na Hamisi Tambwe pale mbele walikuwa vizuri sana, lakini mwaka huu kiwango chao kimeshuka na majeruhi yamewaandama mara kwa mara. Kwa hiyo hilo ni janga kwao.
Kwa mimi kwa mechi ambako Jumapili napenda kuizungumzia kwa kitu kimoja kwamba kwa advantage kubwa Yanga wana advantage kubwa ambako ya kushinda, kwa sababu ilishakuwa kikosi chao ambako kilichokuwepo majeruhi, lakini wamejitahidi na mpaka pointi 8 kuwavuta kuwafikia watani wao kufika pointi sawa, na hivi sasa kwa kupoteza michezo baadhi, lakini bado tuna advantage ya kupata ubingwa na bado kiasi kwamba Simba atapigwa tu kwa namna yoyote.
Sisi kama Yanga tunajiamini vibaya mno, hatuna wasiwasi. Vijana wadogo, vijana wanacheza mpira wa kisasa. Sasa hivi tumeingia makundi, hawatubabaishi Simba. Sisi tukiingia tunawapiga hata bao 2, hatuna wasiwasi, tupo vizuri. Lakini wao wenyewe wanaamini wachezaji watatu tu, eti Kichuya, sijui Maneno Okwi, sijui nani. Sisi hatuna mchezaji, sisi wote wachezaji wazuri.
Kulingana na wigo wa timu yenyewe ulivyokuwa, wachezaji majeruhi na kadhalika, haikutegemewa kabisa Yanga kufikia hatua waliofikia kumfukuza mnyama. Kwa hiyo mimi niwape pongezi wapinzani wetu, wanatisha.
Hakuna timu laini iliyopatikana Waarabu kama hii mliocheza nayo Simba nini. Tungekuwa nayo sisi ile sasa tungepiga hata bao 2 hapo bila.
Mtazamaji, kama unavyosikia, hayo ni mabishano ya mpira katika kijiwe hichi maarufu katikati ya mji wa Morogoro, Top Corner. Mimi nachojua kwamba mpira ni dakika 90. Siku ya Jumapili atajulikana nani mbabe. Kutoka hapa Top Corner, Robert Mayungu, Azam Sports, Morogoro.
Asante sana Robert Mayungu kutokea huko Morogoro. Lakini punde baada ya mshike mshike viwanjani kupitia Azam Sports 2, watu watafaidi mambo mazuri kuhusiana na kipindi cha Wednesday Night Live. Hiki ni kipindi ambacho kinazungumzia masuala mbalimbali, lakini leo ni maalum kabisa kwa ajili ya watani wa jadi Simba na Yanga. Na nikwambie tu kwa hivi sasa mwenzangu Patrick Nyembera yeye yuko kule katika mgahawa wa KT uliopo katikati ya jiji la Dar es Salaam. Bila shaka kuna mambo mazuri hapo ambayo tutashuhudia mbashara, lakini natamani tusikie tu kwa uchache kwa sasa. Patrick Nyembera, kama unanipata vizuri. Patrick, naam.
Naam, Chikawe, mambo vipi Kichuna?
Poa sana.
Ndio jina maarufu unaofahamika hapa Chaga Street.
KT wanasemaje? Niambie, kunani huko watu wanasubiri kwa hamu?
Naam, Fatma. KT kama unavyoona, umemuona hapo to si ulimuona alikatiza hapo sio Ethiopia. Tolu huyo. Utamsikia vizuri sana baadaye Omar katika kipindi cha Wednesday Night Live. Lakini labda nikupe kwa kifupi tu, unaweza ukaangalia cuts mbili tatu hapa. Unaweza kumuona Sano, Omikaya, lakini hii inaitwa Chaga Street. Na hapa nilipo ni KT Shop. Yaani unaweza ukaangalia KT Shop. K unaweza ukasema Kenya, T Tanzania Limited. Sehemu ambayo imedumu kwa muda wa miaka 50. Mwezi wa pili hapa tulikunywa chai ya bure sana wengi ambao hawaijui Dar es Salaam hawakuweza kufahamu. Lakini twende kwenye tukio lenyewe ambalo labda tugusie gusie ndani ya mshike mshike viwanjani. Ali Mayai yuko hapa na ni jiwe lake kubwa sana. Ali japo kwa kidogo tu, kidogo sana. Fatma anataka kuonja ule utamu wa KT Shop kidogo.
KT Shop ukifika hapa utapata chai ambayo ukinywa lazima urudi kuja kunywa chai tena. Ni chai ambayo wanakunywa watu wastaarabu na waungwana.
Haya.
Lakini sio chai tu.
Sa.
Na vitafunwa vyake kuanzia sambusa, kababu, maandazi, vitumbua.
Anakwambia
Akija hapa Kichuna lazima siku ya pili atarudi kwa sababu ni chai ambayo wanakunywa watu wote wa mjini.
Sawa. Kichuna Asano kaniambia nitakufungia, nitakuja navyo kesho, una haja kwenda kwa Faru asubuhi. Sasa Kaisi na Msafiri ni watu wawili.
Naam.
Patrick, Watanzania wanatamani kidogo kusikia kuhusiana na kuelekea kwenye pambano hilo la Simba na Yanga.
Kusanyika hapa. Kaisi yuko kwa upande wa kushoto kwa Ali pale.
Pengine ungetuambia kuhusiana na hilo kuelekea kwenye upande wa Simba na Yanga.
Kaisi yupo upande wa kushoto pia na Msafiri pia yupo upande wa kushoto. Ngoja nimpe mic tuanze na Msafiri.
Sawa. Msafiri, kwa kifupi tu, huyo anayeanza wa kwanza hapo ni Msafiri. Msafiri, wa Tanzania wanataka kujua ile shamra shamra au homa ya kuelekea kwenye pambano la watani wa jadi Simba na Yanga, wakiwa wanakuangalia huko nyumbani. Labda wewe kwa upande wa Simba ambao ubingwa hamjauchukua kwa muda mrefu, una nini cha kuongea japo kwa Watanzania kuangalia katika mshike mshike sasa?
Niwahakikishie na Simba wote, mwaka huu ubingwa ni wetu. Wachezaji wetu wana hali kubwa sana ya ushindi, na sisi kama washabiki wao tupo nyuma yao. Tuna uhakika na timu yetu kubwa, na najua wachezaji wetu wanatuangalia, wachezaji tunawategemea nyinyi, na sisi tupo nyuma yenu sana kwa kila jambo. Jumapili kama kawaida, Gongowazi tunawalaza tu, sina wasiwasi na hilo.
Naam, mpasie mic Kaisi hapo. Kaisi, mbona uko Dar es Salaam? Hujaenda Morogoro bado?
Hapana, siwezi kwenda Morogoro.
Huwezi kwenda Morogoro. Wana Yanga ambao wanaangalia Azam TV kupitia Mshike Mshike Viwanjani hivi sasa, unawadokeza nini kabla hatujaenda kwenye Wednesday Night Live, labda waelewe kwa nini tuko hapa na nini ambacho Yanga watakifanya katika mchezo huo?
Kikubwa ni kwamba Simba wanajua na Watanzania wote wanajua kwamba Yanga ndo mabingwa wa kihistoria. Na miaka hivi karibuni kwamba Yanga ndo mabingwa wa marathon, kwa maana ya kwamba kuanzia mzunguko wa kwanza kuelekea kwenye mechi tano za mwisho, nafasi ya juu anaweza kukaa mtu yoyote, lakini ukifika wakati ambao wananchi sasa wanahitaji ubingwa wao, watarejea kwenye nafasi yao. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tarehe 29 tunaenda kuchukua funguo yetu ya kuelekea kwenye ubingwa.
Naam.
Kwa hiyo ambacho ningependa kuambia tu wana Yanga kwamba wakae katika mkao wa utayari, kwa maana tarehe 29 ndio tunaenda kufungua rasmi mlango wa kuelekea kwenye kuchukua ubingwa wetu kwa mara ya 4 mfululizo.
Haya, Kaisi uko vizuri, uko vizuri.
Naam.
Kichuna, muda unaruhusu au umeonja kile ulichokuwa unakitaka?
Patrick, hapana, muda hauruhusu. Muda hauruhusu Patrick, tukushukuru sana, lakini zaidi watu wataungana nawe baadaye hapo katika Wednesday Night.
Naam. Muda uruhusu.
Naam, shukran sana. Huyo ni mwenzangu Patrick Nyembera. Saa 3:30 Azam Sports 2 kupitia kipindi cha Wednesday Night utafaidi kwa kina zaidi kuhusiana na majadiliano hayo kuelekea katika mchezo wa Simba na Yanga. Hii ni Kariakoo Derby, lakini pia Dar es Salaam Derby, na inatajwa kuwa ni moja kati ya mtanange mkali zaidi wa soka Afrika Mashariki na Kati. Takuja kuangazia mengi ya kimichezo katika Mshike Mshike Viwanjani. Tarejea hivi punde. Karibu kwa mara nyingine tena katika Mshike Mshike Viwanjani, na tunarejea tena Morogoro ambapo kwa hali ilivyo sasa wenyeji wote Dar es Salaam wanaoshiriki ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara wanahamia Morogoro. Simba na Yanga zenyewe tayari zipo huko, lakini Azam FC mabingwa soka Afrika Mashariki na Kati watatimba mjini humo hapo kesho tayari kwa ajili ya mchezo wao wa VPL dhidi ya Mtibwa Sugar. Taarifa ya Masudi Lihenye inasomwa na Mohamed Mohamed.
Kikosi cha Azam FC kimefanya maandalizi ya kutosha kuhakikisha kinapata alama tatu muhimu katika uwanja wa Manungu. Azam inaingia katika mchezo huo ikiwa na tahadhari kubwa baada ya kutolewa na Mtibwa Sugar katika mchezo wa robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Afisa habari wa Azam FC Jafar Idi Maganga amesema hali ya kikosi ni nzuri na wapo tayari kuwakabili Mtibwa nyumbani kwao.
Mchezo wetu tunacheza tarehe 28 na tutaucheza away katika uwanja wa Manungu Tuliani. Mwalimu amechukua muda mrefu kwa ajili ya maandalizi yao, kama nilivyosema, tunafahamu ni mchezo mgumu na wenzetu vile vile ni timu nzuri na ni timu ya ushindani, kama unafahamu kwamba Mtibwa sasa hivi kwenye kombe la FA wameshaingia katika hatua ya fainali. Kwa hiyo ni moja ya timu ambayo ina uwezo na ni timu ambayo imejipanga katika mechi zake.
Katika hatua nyingine, Maganga ameelezea hali ya majeruhi Yakub Mohamed na David Mwantika aliyeumia kwenye mchezo wa robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports.
Mchezaji David Mwantika ambaye alipata heart attack minor amesharejea uwanjani na kipindi chote hiki amefanya mazoezi na wenzie. Kwa hiyo yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao wako tayari kwa mchezo huo dhidi ya Mtibwa, na tulimkosa, of course ilikuwa pengo kubwa, lakini kurudi kwake maana yake tunazidi kukaa sawa sawa. Jingine ni kwamba mchezaji Yakubu Mohamed, wengi mtakumbuka kwamba aliumia na baada ya kuumia akafungwa POP, lakini amefunguliwa POP, bado afya yake haiko vizuri sana kama vile ilivyo. Kwa hiyo kilichoamriwa sasa na uongozi ni kwamba Mchezaji Yakubu Mohamed anatarajia kuondoka hapa nchini tarehe 3 kwenda nchini Afrika Kusini katika hospitali ambayo tunaitumia kwa ajili ya wachezaji wetu kwa ajili ya tiba zao ya St. Vincent Pallotti, na tarehe 4 atakutana na daktari.
Tuelekee huko Mwanza ambako serikali ya Rwanda imeahidi kutoa eneo la uwekezaji kwa kituo cha michezo cha Alliance ili kiweze kufungua kituo kwa ajili ya kuibua na kuendeleza vipaji vya soka kwa vijana wa nchi hiyo. Ombi hilo limetolewa na wakala wa kimataifa wa wachezaji Gakumba Patrick kwa niaba ya Rais Paul Kagame na chama cha soka nchini humo FERWAFA, ambaye pamoja na mambo mengine amesema serikali yake imetuma maombi rasmi kwa uongozi wa kituo hicho. Taarifa zaidi na Innocent Alois.
Ni ujumbe maalum wa mtu mmoja kutoka serikali ya Rwanda, mwanamichezo na wakala wa wachezaji kimataifa Gakumba Patrick.
Striker, nyosha mikono.
Kituo cha michezo Alliance ndicho kilicholengwa na ugeni huu wenye ujumbe mahususi kutoka kwa Wanyarwanda.
Kwa hiyo Wanyarwanda wamenituma nimwambie meya wa mji wa Mwanza kwamba wanataka kuleta watoto wao kuja kusomea kwenye hii shule, wale watoto wenye vipaji, kwa sababu ni shule tayari ambayo inatoa taaluma na ni shule pia ambayo inaendeleza vipaji. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ujumbe wake ni kwamba anamkaribisha sana meya wa jiji aje ampe sehemu awekeze Rwanda, kwa sababu watu kama hawa ni mara chache sana wanaonekana.
Licha ya kumpongeza mkurugenzi wa Alliance kwa hatua kadhaa alizopiga, Patrick amesema njia pekee ya kupunguza changamoto za ajira ni pamoja na kuwekeza kwenye sekta ya michezo.
Watu wa Afrika Mashariki na hususan watu wa Tanzania Mwanza na wawekezaji sponsors, kwamba this is the place where you can invest and your business can be publicized, can be seen, can be advertised for good enough.
Aidha, kwa upande wake James Bwire, mkurugenzi wa kituo cha michezo Alliance, amesema ugeni huo ni chachu na hamasa kwa sekta ya michezo nchini.
Sisi kama Alliance tuko tayari, tukipata mwaliko rasmi tutakuja tunaona Mheshimiwa Rais, tutazungumza na tuko tayari kuja kuwekeza hapo nchini Rwanda. Tunatoka akademi kubwa zaidi. Kwa sasa hivi tuna vijana kutoka Uganda tunao, tuna vijana ambao wametoka Kenya, tuna vijana watatu ambao wametokea Burundi. Kwa niseme kwamba tuko tayari kuwapokea pia na vijana mbalimbali kwa jinsia zote mbili.
Innocent Alois, Azam Sports, Mwanza.
Jiji la Arusha limebainisha mkakati wake wa kurejesha hadhi ya mchezo wa soka jijini humo kwa kumiliki moja ya timu ya soka inayoshiriki ligi daraja la kwanza na kuifanyia uwekezaji mkubwa utakaosaidia kupanda kucheza ligi kuu katika msimu unaokuja ama misimu inayofuata. Akizungumza na Azam Sports katika mahojiano maalum, mkurugenzi wa jiji la Arusha Athumani Kihamia ameelezea utayari wa jiji hilo kama mwenyeji wa mchezo wa fainali ya Azam Sports Federations Cup.
Dimba la kumbukumbu ya Sheikh Amri Abeid hapa jijini Arusha likiwa linaonekana nyuma yangu, ikiwa ni ishara kwamba kwa hivi sasa uwanja huu uko tayari kwa ajili ya kuwa mwenyeji wa mashindano mbalimbali. Lakini kubwa zaidi ni hili pambano linalofuata la kombe la FA baina ya Singida United na Mtibwa Sugar ambalo litapigwa hapa na likiwa linasubiriwa kwa hamu na mashabiki wa soka hapa mkoani Arusha.
Kwa sasa hivi uwanja uko vizuri, maandalizi ya kuweka sawa yameshakamilika. Hata baada ya Mei Mosi kukamilika, uwanja huu pia tutaomba wenzetu wa Chama cha Mapinduzi kuufunga ili siku hiyo ikifika uwe haujaharibika sana. Kama tunavyojua uwanja huu unatumika kwa mambo mengi sana.
Mbali ya mchezo huu wa kombe la FA, lakini mkurugenzi wa jiji la Arusha Athman Kihamia anasema jiji limejizatiti kukata kiu ya wapenzi wa soka hapa mkoani Arusha kwa kuibua moja ya timu za ligi daraja ya kwanza na kuingiza katika ligi kuu ya soka Tanzania bara ili wakazi wa Arusha na wenyewe waweze kufaidi uhondo wa soka.
Itakuwa na katiba yake na itakuwa na wanachama wachache wasiozidi 200 wenye uwezo wa kuchangia kwa mwaka sio chini ya 500,000 kila mwanachama, ili kuondoa ule mtindo wa Simba na Yanga wa kuchangia shilingi 12,000 halafu na kuwarushia mawe washabiki ya makocha, wachezaji, lakini umetoa 12,000 tu ambao hainunui hata maji ya siku hiyo. Kwa hiyo sisi tunataka ukishasema wewe ni mwanachama wa hiyo timu ya Arusha, maana yake wewe ni mwanachama mkubwa, una uwezo wa kuchangia timu, yani una athari kwenye timu.
Ramadhan Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Wadhamini wangu ni Maji ya Uhai. Asante na usiku mwema.